Mwaka 2020, moja kati ya filamu bora ambayo hupaswi kabisa kuipita ni filamu ya Queen of Sono ambayo imeigizwa katika bara la Afrika na pia kuna vipande ambavyo vimeigizwa katika visiwa vya Zanzibar, Tanzania. Inaitwa Queen of Sono ambayo imeigizwa na mwigizaji kutokea South Africa anaitwa Pearl Thusi. Kwa sasa hivi inafanya vizuri na pia imetoka hivi karibuni na kama wiki moja tangu itoke. Ni filamu ambayo inahusu harakati hapa na pale na pia imetengenezwa katika bara hili la Afrika na mpaka sasa hivi inafanya vizuri kwa mauzo katika mtandao wa Netflix. Sasa siku ya leo mwanamuziki kutokea Bongo Hitmaker wa nyimbo kama Baadaye pamoja na Me and You, Ommy Dimpoz yuko pande za South Africa kwa takribani sasa wiki moja, yupo kule kwa Madiba kila bata. Lakini pia siku ya leo alikutana na Maya, mwanamke mrembo ambaye anafanya shughuli za makeup na pia ashawahi kuishi hapa Tanzania na akijihusisha na masuala ya makeup. Sasa siku ya leo Maya akiwa location, Ommy Dimpoz alimtimbia, na leo wakati yuko location Maya alikuwa akifanya kazi na Queen of Sono Pearl Thusi, mwigizaji wa filamu ya Queen of Sono. Ommy Dimpoz kama unavyojua kawaida yake ni mcheshi na pia siku zote huwa aboy, na alipata nafasi hiyo kukaa location na aliplay ngoma yake ya Baadaye, na kama unavyosikia hapo naye zilikuwa zinasikika ngoma Baadaye pia ilikuwa inasikika. Queen of Sono Pearl Thusi alikuwa akicheza ngoma za kibongo, lakini pia Ommy Dimpoz alipata nafasi ya kuwa karibu na kupiga story kadhaa na Queen of Sono Pearl Thusi na kujenga naye connection, na huenda hivi karibuni tukamwona Pearl Thusi akiwa katika ngoma za Ommy Dimpoz akiwa kama video vixen, haishindikani. Na mwishoni Pearl Thusi alitoa salamu kwa mashabiki wa Tanzania na kusema kwamba ameimisi sana Zanzibar.
Beautiful. Cheese.
Cheers.
Queen of Sono. Ha. Woo.
Nice. That was a great shot.
Queen of Sono.
What's up, Tanzania? I miss Zanzibar. We were there for Queen Sono. I hope everyone is well.
Peltus.
We're in South Africa, Joe.